Tuelekee Kitui. Taasisi ya maji humu nchini KEWI imetangaza mipango ya kujenga bewa lake katika eneo la Kyuso, gatuzi la Kitui, kwa gharama ya shilingi bilioni 1.7. Akizungumza kwenye hafla katika soko la Kyuso, mbunge wa eneo hilo Paul Nzengu alisema serikali ya kaunti hiyo tayari imetoa ardhi ya ekari 12 kwa ujenzi wa bewa hilo.
Itakuwa afueni kwa wakazi wa eneo la Kyuso, kaunti ndogo ya Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, ambao wamekuwa wakikumbwa na uhaba mkubwa wa maji. Hii ni baada ya taasisi ya maji humu nchini KEWI kutangaza mipango ya ujenzi wa bewa lake katika eneo hilo. Bewa hilo litajengwa katika ardhi ya ekari 30 ambapo serikali ya kaunti hiyo tayari imetoa ekari 12 za ardhi.
Angalia maneno ya hii ndoto kukamilika, lakini ndio ikamilike, kuna kazi ambayo inahitajika, kuna pesa ambayo inahitajika kwa kufanya ile ujenzi ndio ikue ujenzi ambao unafaa. Ma architect ama wachoraji wamekuwa hapa, wametuonyesha picha ambayo ni kuonyesha vile campus itakuwa. Ni campus ambayo itagharimu pesa mingi, takriban zaidi ya bilioni 1, lakini tuna imani ya kwamba hiyo pesa itapatikana.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Riaga Kennedy alisema taasisi hiyo inajizatiti kuwafikia malengo yake ya kusawazisha huduma zake hususan katika maeneo yanayokabiliwa na uhaba wa maji humu nchini.
Already we have a campus in Kitui town, but tumeona kama we can't reach the vast populace of this region, and therefore it is imperative that we come to this other part of Kitui so that we reach a diverse and the vast populace of this particular county.
Aidha, aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kutoa ardhi zaidi kwa ujenzi wa mradi ya taasisi hiyo. Frederick Muoki, Kurunzi Mashinani.